Mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Machi 21. Somo la 11. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango ni Maombolezo sura ya kwanza. Hii ni siku ya Alhamisi. Mada ndogo inasema, wakati Bwana apendezwi na dhabihu. Soma Zaburi ya 40 6 hadi 8, Zaburi ya 50 7 hadi 23 na Zaburi ya 51 aya 16 hadi ya 19. Mafungu haya yanazungumzia suala gani muhimu? Kwa nini Mungu hafurahii dhabihu alizoagiza katika neno lake? Kutoka sura 20 aya 24. Kama manabii, watunga Zaburi wanalaumu matumizi mbalimbali mabaya ya ibada. Hoja yao kuu katika mafungu haya sio chuki ya Bwana kwa dhabihu na sikukuu za Israeli, bali sababu za chuki hiyo, umbali mkubwa kati ya ibada na hali ya kiroho. Mungu hawakemewi watu wake kwa sababu ya dhabihu na sadaka zao za kuteketezwa, bali kwa ajili ya uovu wao na matendo yao ya udhalimu walioyafanya katika maisha yao binafsi. Zaburi ya 50 aya 8, aya 17 hadi 21. Zaburi hazihubiri dhidi ya dhabihu na ibada, lakini dhidi ya dhabihu ya bure na ibada tupu vinavyodhihirishwa katika udhalimu wa watu hawa waabuduo. Wakati umoja kati ya udhihirisho wa nje wa ibada na msukumo sahihi wa ndani kwa ajili ya ibada unapovunjika, kaida kwa kawaida zinakuwa muhimu zaidi kwa zenyewe kuliko uzoefu halisi wa kumkaribia Mungu. Yaani, desturi za ibada zinakuwa lengo kwa zenyewe tofauti na Mungu ambaye faida hizo zinapaswa kuelekeza kwake na kumridhisha. Soma Yohana Mtakatifu sura ya 4 aya 23 na 24. Ni jambo gani ambalo Yesu anakazia hapa linalopatana kabisa na kile ambacho Zaburi za leo zinaonya dhidi yake? Dhabihu pekee haitoshi. Dhabihu hizi zilikuwa na manufaa gani ikiwa mioyo ya wale wanaozitoa haikujawa na toba, imani na huzuni kwa ajili ya dhambi? Ni pale tu zinapoambatana na toba na shukrani za dhati ndipo dhabihu za mafahali zinaweza kumpendeza Mungu kama dhabihu za haki, yaani Zaburi ya 51 ya 19 na Zaburi ya 50 ya 14. Yesu akimnukuu Isaya alielekeza hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 aya 8. Matatizo ambayo watunga Zaburi waliona ni sawa na matatizo ambayo Yesu alikumbana nayo kwa baadhi ya watu, hasa viongozi, wakati wa huduma yake duniani. Swali: tunawezaje kuhakikisha kwamba sisi kama Waadventista wa Sabato na Nuru na mataifa haya yote hatuanguki katika mtego wa kufikiri kwamba kujua tu ukweli na kuzipatia kaida za ukweli kunatosha? Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana.